Barabara yao. Sababu ya nini? Accident imefanyika hapa hapa Salgaa, si accident ambayo ya kufurahia ama kupendeza, na ilifanyika saa 9 ya usiku. Nissan watu wote wamefanya nini? Wamekufa, wameaga. Na hizo ni kura za nani? Za Raila. Sababu hii Nissan ilikuwa imetoka pande ya Kitale. Na mimi ninaomba madriver wetu, tafadhalini, mkiwa kwa barabara mjue ya kwamba si ng'ombe mumebeba, mumebeba wanadamu. Endeni polepole, mufike salama. Haraka ni ya nini? Maana unaposikia hii Nissan ilikuwa speed, ilikuwa kwa mkimbio fulani. Haraka ni ya nini? Kuovertake gari zingine ni ya nini? Haraka ni ya nini? Wewe unakimbia kwa barabara, unang'ang'ana tu ufike kwenye unaenda, na hii safari yenye unakimbia ufike haraka ni mahali mbali, si mahali karibu kwenye unaharakisha haraka haraka ufike. Kuweni wapole madriver, tafadhalini. Kuweni wapole, mufike salama mahali munapoenda. Hilo tu ndio mimi ninaomba kwa madriver wetu. Nikimalizia hii hivyo, nataka kuambia Raila Amolo Odinga, pika pautani, pika pautani, ende ukae na ufikirie. Umetuacha tukiwa kama mayatima. Sisi tumebaki mayatima, hata hatujui ni wapi tuko saa hii, sababu wewe ulikuwa mtetezi wa wananchi wa Kenya. Chochote kinachotendeka kwa serikali ile mbaya, wewe ndio ulikuwa macho yetu. Enda ukae chini na ufikirie. Utingi mtu mzungu alisema thinking things twice. Ufikirie Raila Amolo Odinga, na hii message ikufikie kwenye uliko, na tunakujua wewe unaposikia jambo huwa unazingatia. Nataka kuambia wabunge wetu,
Uende na gazeti mimi niende.
hao wabunge sisi tuliwapigia kura waende watufanyie kazi ama watutetee hiyo bunge, lakini wao wameenda kukaa mastarehe, wanapokea mlukuro ya bure, mshahara ya bure, hakuna kazi ambayo wanatufanyia kwa hiyo bunge. Sisi tuliwapeleka bunge waende watuwakilishe. Hiyo bunge saa hii ni kama wao ndio wanajiwakilisha kwa hiyo bunge. Ole wenu. Imebaki miaka ngapi? 2. Mtarudi ground. Na tunawaomba mkimaliza hii miaka 2 imebaki, tafadhali fungeni tu virako muende nyumbani. Hatujaiona bunge kama hii. Mabunge zote tumeona kwa serikali ambazo zote zimefanya nini, zimekuwa. Hatujaiona bunge kama hili. Hii ndio bunge ya kwanza imeharas wananchi wa Kenya. Juzi mulisikia wamejiongezea mshahara. Wanajiongezea mshahara, ni kazi gani wanatufanyia kwa bunge huko? Wanajiongezea mshahara na hakuna usaidizi ambao wanasaidia mwananchi huku chini. Saa hii ukitembea kwa maplot ama kwa ma estate, kuna watoto ambao wamelemewa hata na fee ya kuenda shule, wamekaa kwa mlango. Wao wako tu kule ni kukaa, kujiongezea mishahara, hakuna kuongea tu peke yake, wanajiongezea mishahara. Yaani wabunge wagani wenye hawana adabu kwa mwananchi Mkenya, hata hawana huruma. Hao wanajiongezea mshahara huku na serikali ya Ruto plus mahakama Koome, wao tena wanajiongezea mishahara. Ni nini wanatufanyia kwa hii nchi?
Badala wakae chini wafikirie huyu mwananchi wa Kenya atakaa aje ama ataishi aje, tutafanya aje hii uchumi irudi chini, wananchi wetu wakae vizuri, wakae maisha mzuri. Ukienda saa hii kwa duka, sukari imepanda, unga imepanda. Ukienda kwa mafuta huko, mafuta imeenda juu. Kuna makampuni zinafungwa. Kuna petroli hapa roundabout Kefe. Imefungwa hiyo petroli. Sasa sijui hii mapetroli ama hii makampuni zinapofungwa, huyu wa Samoei Ruto anaona ama yeye ni furaha yake kuona tu kampuni zinafungwa zikielekea nchi zingine, makampuni zinafungwa, sijui ndio furaha yake. Na hizi makampuni zinapofungwa, wafanyakazi ambao wanafanya kazi pale wanaelekea wapi? Wanaelekea wapi? Na yeye pale tunamuona anapikia watoto wa shule machapo. Anakawa machapo pale shule. Hiyo hana kabisa. Chapati za nini? Mashini za nini zenye anaambia watu anataka kuletea watu mashini hii Kenya si inayopika chapati milioni 1. Hiyo pesa zote tunaona madaktari wetu hapa wanataka kugoma. Shule ndio hizo, walimu ndio hao. Masekta zimefungwa, makampuni zinafungwa. Kwa nini asichukue hizo pesa zenye anataka kwenda kuleta mashini sijui inapika chapati milioni 1, awekeshe kwa hizo makampuni. Awekeshe hospitali, shai atoe irudi kwa NHIF, kwa shule akawe hizo pesa zisaidie mwananchi wa Kenya. Kwa nini? Ninaona hapa kwa gazeti Donald Trump amekata ile pesa ambazo mapolisi wetu walikuwa wanalipwa wapi Haiti. Imekatwa. Sasa hao mapolisi wanategemea mshahara kutoka hii Kenya. Sasa yeye atapigana na mshahara ya mapolisi Haiti, ama atapigana na wananchi wa Kenya vile watakaa ama vile wataishi hapa Kenya. Ruto kama ameshindwa na kazi ajiuzuru. Tumechoka na serikali yake na uongozi yake. Na hii Kenya uongozi iliyoko saa hii ama uongozi ambayo iko Kenya saa hii ni uongozi mbaya. Mwongozo ndio mbaya, mwelekeo mbaya yenye sisi wananchi wa Kenya tumeinua mikono juu hapo,